Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii kuihusia taasisi ya Al Hikma Foundation na zile taasisi nyingine zote zinazofanya kazi kama hii za kujikita zaidi katika masuala mazima ya kuhifadhi maadili ya vijana wetu na kubuni njia bora ya kuwakuza vijana wetu kimaadili ili tuweze kupata jamii bora yenye maadili mema hapo baadaye. Niungane na wenzangu wote walionitangulia, lakini nimshukuru sana Shekhe wetu Nurdin Kishki kwa kuleta salamu ambazo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ili na mimi nizifikishe zile salamu, na mimi nakuhakikishia salamu zile zitafika. Niwaombe tu mashehe mlioko hapa, walimu wa madrasa mlioko hapa, na viongozi sote wa dini tulioko hapa, tuendelee kuiombea nchi yetu kwa muda wote. Mashehe tuna nafasi kubwa sana, walimu wa madrasa mna nafasi kubwa sana. Tuendelee kuiombea nchi yetu iendelee kuwa ya amani na utulivu, lakini pia tuendelee kuhamasisha sana ushirikiano na umoja wetu ili shughuli hizi ziweze kufanyika kwa manufaa makubwa ya Watanzania na Waislamu wote duniani walipo. Ni imani yangu tukiendelea hivi kama ambavyo tumeendelea Tanzania, watu wengi watashajihishika kuja Tanzania kufanya makongamano yao na shughuli zao mbalimbali za kidini, za kiuchumi na hata za kijamii, kwa sababu tu ya amani yetu, kwa sababu ya utulivu wetu, kwa sababu ya mshikamano wetu, lakini kwa sababu ya umoja wetu. Haya ndiyo mafanikio ambayo tunayataka. Mambo yote mazuri yanafanyika pakiwa na amani. Sasa hivi sidhani kama kuna mtu, hata kama makongamano kama haya angekuwa yanafanyika Urusi na Ukraine, sidhani kama kuna mtu angekwenda kufanya, kwa sababu ya amani haiko vizuri. Lakini niwashukuru sana kwa kuendelea kulijali hilo, maana kila alosimama hapa amelizungumza hilo. Kwa hiyo na mimi nimesema na mimi niongezee kidogo ili tuweze kuwa na uelewa pamoja. Na kushukuruni nyote ambao mmepata fursa ya kushiriki na wale ambao wanatusikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki na atupe fatwa ya kuendelea kuyasimamia haya. Tukifanya hivi tutakuwa tumewatendea haki Waislamu wenzetu, tutakuwa tumewatendea haki wa Tanzania, na naamini kila mmoja ataona haja ya kufanya haya. Wale ambao wenzetu, amesema shekhe wetu hapa, ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku kidogo, basi waendelee kuunga nguvu, kuelekeza nguvu zao katika shughuli hizi ili tuweze kupata mambo mazuri zaidi. Shekhe wakati yuko hapa nilikuwa namsikiliza vizuri sana. Miaka ya 84 Tanzania kumkuta mtu amehifadhi juzuu 30 si rahisi. Lakini sasa hivi ukiwaita juzuu 30 hapa hapa hapatatosha, ni wengi sana. Hii ni juhudi ambayo imefanywa. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, kila mmoja kwa nafasi yake na kila mmoja kwa uwezo wake, basi tuongeze nguvu zetu katika maeneo haya ili vijana wetu waweze kuisoma vizuri Qur'ani, na sisi sote tuwe na wajibu wa kufanya hivyo ili kwa pamoja tuweze kupata yale matunda ambayo yanakusudiwa kama kitabu chetu kilivyotuelekeza. Sasa naomba kwa heshima kubwa nitamke leo siku ya Jumapili tarehe 20 mwezi wa 3 sawa na mwezi 17 Shaban 1443 Hijiria, mashindano haya makubwa zaidi ya kuhifadhisha Qur'ani kwa Afrika yanayosimamiwa na taasisi ya Al Hikma Foundation nimeyazindua rasmi.
Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu wote waalikwa katika hafla hii tukufu, kwa niaba ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum ambaye amepata dharura, nami namwakilisha hapa, anasema angelipenda awe pamoja nasi, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake Amedharurika. Nichukue nafasi hii kueleza machache ya kuwa moja katika kazi kubwa zinazofanywa na Al Hikma Foundation ni kuandaa mashindano makubwa ya Qur'ani. Na naweza kusema kuwa haya mashindano ni ya kwanza duniani. Kila mahala ukenda upati kuona mashindano makubwa kama haya ulimwengu mzima. Juzi nilikuwa Pakistani, pia nikawaambia kuwa Tanzania tunafanya mashindano makubwa kuliko nchi yote duniani, na pia wanayaona kupitia katika vyombo vya habari. Kwa hiyo nimpongeze sana Al-Murabbi Sheikh Abdul Qadir Ahdal ambaye ni mlezi wetu na ni shekhe wetu, na mimi pia nimesoma kwake, na Sheikh Nurdin Kishki, kazi kubwa mnaifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la khair. Pia mama yetu Bi Aisha Sururu, kazi kubwa anayoifanya, na Sheikh Aporo, kazi kubwa ambayo mnayoifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la khair. Ndugu zangu, ni aibu na hasara kwa Muislamu kutokujua kusoma Qur'an. Anaweza kutokujua maana ya Qur'ani au tafsiri ya Qur'ani, lakini kutokujua kusoma Qur'ani ni hasara. Na mtu aondoke hapa duniani hali ya kuwa hajui kusoma kitabu cha Allah, ni hasara iliyoje kwa Muislamu atakayekufa na hali ya kuwa hajui kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima tusome Qur'ani na tuwahamasishe watu wasome kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila aliye mtu mzima asione aibu ya kujifundisha. Hakuna aliyezaliwa anajua. Hata imamu wa Maka na imamu wa Madina hawakuzaliwa wanajua kusoma Qur'ani, wamejifundisha na wakajua. Na wewe ukitaka kujua utajua. Naona katika shughuli zetu za khitma Qur'ani inagawanywa kwa watu, watu wengine wanafanya hivi. Hii ni ishara ya kuwa sijui kusoma. Lakini kunapoletwa chakula hakuna anayefanya hivi. Utasikia mweupe hapa, nazi hapa, mbona ulipopewa juzi umefanya hivi? Hii ni aibu ndugu zangu. Na akiwa mzee anasingizia miwani macho, mbona nyama unaziona katika sinia? Tusomeni sana Qur'ani ndugu zangu, na tuhamasishe watu wasome Qur'ani. Na wasomaji wa Qur'ani hasa ni watu wazima, vijana wanafuatia. Kwa hiyo watu wazima tusome Qur'ani, isipatikane tena katika hafla mtu anapewa juzu, anapewa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya hivi. Isitokee tena hiyo ndugu zangu.
Niaba ya taasisi ya Al-Hikma Foundation na kwa niaba ya Sharif Abdul Qadir, tunakuomba mgeni rasmi Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Serikali ya Zanzibar, utufikishie salamu zetu kwa mama yetu Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa mwaka mmoja, ambapo tayari masiku haya Tanzania inasherekea na kumshukuru Mungu kwa mwaka mmoja tangia aingie madarakani. Utufikishie salamu kuwa taasisi Al Hikma Foundation tuko pamoja naye, tunamtakia kila la kheri, tunamwombea dua njema na daima tutamkumbuka katika dua zetu. Wito wetu kwa Watanzania wamuamini Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa nini? Jemedali wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambaye Watanzania na walimwengu tunakubali ya kuwa alikuwa simba. Simba yule alimuamini, alimkubali, alimpenda, na ndio maana akamchagua mara mbili mfululizo, awamu ya kwanza na awamu ya pili, kuwa msaidizi wake. Sasa ikiwa kidume Magufuli hayati kamwamini, akaona huyu ndo anaweza kuwa sambamba nami, kwa nini wengine tuwe na mashaka na mama? Hizi ni salamu kwa Watanzania wote. Pia utufikishie salamu zetu kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi nzuri sana anayoifanya kwa kuunganisha Wazanzibari, kuleta umoja, usawa, haki, uadilifu. Zanzibar sasa iko shwari, Wazanzibari wapo kitu kimoja, wana mapenzi makubwa kwa serikali yao. Haya yote ameweza kuyafanya Dr. Hussein Ali Mwinyi akisaidiana na makamu wake wa kwanza Pamoja na wewe makamu wake wa pili.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.